Mpenzi mtazamaji, kituo hiki cha WAITRES Media kinajizatiti kila uchao kuhakikisha kana kwamba unafahamishwa jinsi vile mambo yanavyozidi kutendeka hapa nchini Kenya na kote katika bara la Afrika. Leo hii basi ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka wa 2024, tumeweza kuvuka milima na mabonde ambapo tumetua katika kaunti 033 ambao ni kaunti ya Narok. Kilomita kadhaa kutoka katika mji mkuu wa Narok, tunapata eneo hili la kutupa takataka. Mto wa Sonyiro unapita kando ya eneo hili. Uchafu wa kila aina umesheheni kila pahala, ambapo kuna watu wanaoishi humu, ijapokuwa maeneo haya si ya kupendeza. Isitoshe, mifugo mbalimbali wanakula katika maeneo haya. Ni hatari zipi zinaweza tokea dhidi ya binadamu au mifugo? Basi tuunganike na mwenzetu akaweza kutueleza mengi na tutaweza kufahamu. Kwa majina tunaweza kujua wewe ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Mark Likupe.
Mark Likupe.
Yeah.
Sasa Mark Likupe, wewe ndiye nani haswa katika maeneo haya?
Mimi ni mfanyikazi katika hapa Narok Maiyan dumping site.
Sasa wewe kazi yako unafanya gani katika maeneo haya? Maana tunaona kuna mambo mengi hapa.
Mimi nafanya kazi ya ku pick plastic, hii kwinja, karatasi, box na machupa.
Hii kazi yako umefanya kwa muda wa kiasi kipi?
Sasa nimefanya muda wa mwaka moja.
Ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kila siku katika kazi yako?
Hii kazi yetu, kazi yangu, ile changamoto iko sana ni sina ule mtu ananisupport sana. Ile tu nimekuja, nimeingia tu, nimepikipiki kama wenzangu. Sasa ile changamoto ni supporter ndio sina.
Sasa katika hii kazi yenu nyinyi ni kama kikundi ama unaifanya kivyako?
Nafanya tu kama mimi mwenyewe. Self, ile tu kujituma tu. Nipate tu chakula, nipate mavazi.
Naam. Katika hii eneo, maana ni eneo la kutupa takataka. Hakuna zile hatari za kupatwa na magonjwa fulani, maana zile vifaa za kuweza kutumia kukusanya takataka hamna?
Yeah, hiyo sasa ndo changamoto, ni chairman tu ndo anatusaidia ambaye ni mwenzetu, ni mtu tu kama mimi. Yeye pia ni kijana, ni rika yangu tu.
Naam.
So nikiwa mgonjwa ni yeye ndo ananisaidia. Nikiwa nahitaji vitu ya kufanya naye kazi, ni yeye ndo tu ndo tegemeo. Hatuna tegemeo kubwa sana.
Naam.
Ni chairman tu.
Na kwa sekunde 30, na uko na wito gani kwa serikali ya kaunti ya Narok?
Ile wito sana niko naye kwa kaunti ya Narok, washikane na chairman ambaye anatusaidia hapa sana.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndo wito niko naye. Wasaidie kushikana na chairman, secretary tuko nayo. Na ni sisi wenyewe tu ndo tumekaa chini tukasema wacha tuchague viongozi wetu. So sasa viongozi ambaye ni serikali washikane na huyo ambaye tuko nayo.
Naam. Na basi kufikia hapo sina la ziada, ila tu nikutakia kila heri katika kazi yako. Na pia Mungu azidi kukusaidia uweze katika hii shughuli ya kutafuta riziki. Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Asante.
Nikiripotia moja kwa moja kutoka kaunti ya Narok, jina langu ni Alex Waita.